Taasisi ya GSM Foundation kwa kushirikiana na taasisi ya mifupa MOI inatarajia kuwafanyia upasuaji watoto zaidi ya 15 wenye matatizo ya vichwa vikubwa na mgongo wazi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa muda wa siku 3. Kaimu mkurugenzi kutoka taasisi ya mifupa MOI, Dr. Osman Kilolomo, amesema matibabu hayo hadi sasa yamefanyika katika mikoa mitano ya Mwanza, Singida, Shinyanga, Dodoma na Morogoro, ambapo watoto zaidi ya 100 wamefanyiwa upasuaji huo. Monica Liampawe na taarifa kamili.
Hawa ni watoto wenye matatizo ya vichwa vikubwa na mgongo wazi waliolazwa wakiendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa udhamini wa taasisi ya GSM Foundation na taasisi ya mifupa ya MOI katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kaimu mkurugenzi kutoka taasisi ya mifupa MOI hospitali ya taifa ya Muhimbili, Dr. Othman Kiloloma, anaeleza namna wanavyofanya upasuaji kwa watoto hawa, huku akieleza sababu za kuwepo kwa matatizo hayo kwa watoto.
Katika operation hizi tunapofanya tunafanya za aina mbili. Aina ya kwanza ni kwa kuweka kifaa maalum ambacho kinahamisha maji toka kichwani, kinapita chini ya ngozi, kinapeleka maji hayo tumboni, alafu tumbo ndio litanyonya yale maji, kichwa kinapungua. Advanced tunaita ETV, tunaingia na darubini maalum ndani, tunaenda kutoboa shimo kwenye floor ya third ventricle, chumba kinaitwa cha tatu. Tunaenda kuingia mbele ya pons, kama mnakumbuka vizuri biolojia. Kwa kutoboa ile tu shimo, maji yanahama yanakwenda sehemu nyingine. Tumeanza mikoa mitano, lakini ni endelevu hapa kwa sababu tunapofanya sasa tunashirikiana na daktari wa upasuaji wa hapa na ataendelea kutoa hizi huduma hapa.
Mwenyekiti wa chama cha wazazi wenye watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi ASBAT mkoa wa Morogoro, Kolumba Mbiki, ambaye pia ana mtoto mwenye matatizo hayo, anatoa wito kwa wazazi na jamii kwa ujumla kuacha kuwaficha watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi.
Nawadhihirishia mwanangu Josephine ambaye alifanyiwa operation akiwa na miezi 3 na sasa hivi ana umri wa miaka 7 mpaka mwezi wa 6 tarehe 22 anafikisha miaka 8. Yuko anasoma PP2 Montfort Day na ana maendeleo mazuri pale darasani. Na washauri wanajamii wote wawapeleke watoto mapema, kwani hii tiba ya kichwa kikubwa na mgongo wazi, ukimwahi mtoto mapema, mtoto anapona vizuri.
Baadhi ya wazazi waliolazwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro wakazungumzia hali ya watoto wao kabla na baada ya kupata matibabu. Ni Monica Liampao, TBC, Morogoro.